Sasa tugeukie CHAN 2024. Tuanzie nchini Kenya ambapo Rais William Ruto amewaahidi wachezaji wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars nyumba kila mmoja wao iwapo timu hiyo itashinda mechi yake ya robo fainali. Akizungumza baada ya kuitembelea timu hiyo, Ruto amesema iwapo timu hiyo itailaza timu ya Chipolopolo ya Zambia siku ya Jumapili wiki hii katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani, kila mmoja wa wachezaji, sikiliza kwa makini, kila mmoja atakabidhiwa shilingi milioni 2.5 za Kenya, sawia na shilingi milioni 50 za Tanzania, kila mchezaji. Tayari wachezaji wa Kenya wamepokea shilingi milioni 2.5 za Kenya, sawia na shilingi milioni 50 kila mmoja wao, baada ya kushinda mechi mbili na kutoka sare ya mechi moja. Tuelekee Tanzania. Timu ya taifa imekuwa ikipokea milioni 20 sawia na shilingi milioni 1 za Kenya kwa timu nzima pale wanaposhinda mechi yao. Hiyo inafahamika kama bao la mama. Tayari Taifa Stars imeshinda mechi zao tatu za kwanza za michuano ya CHAN 2024. Na huko nchini Uganda, Rais Yoweri Kaguta Museveni ameinua morali ya vijana wa timu ya taifa Uganda Cranes. Hii ni baada ya kuahidi shilingi milioni 30 za Uganda kwa kila mchezaji kwa kila mechi wanayoshinda. Hiyo ni sawia na milioni 1 za Kenya au milioni 20 za Tanzania kwa kila Mtanzania. Na timu zote tatu za Afrika Mashariki ambao ni waandalizi wa michuano hii ya CHAN wanaelekea kuandikisha historia kwa kufuzu katika hatua ya robo fainali.
Mkipita quarters, hapo unapata milioni 1 yako na affordable house 2 bedroom. Captain, una rekodi vizuri? Tukipita semi, mi na upgrade ile affordable house kutoka 2 bedroom inaenda 3 bedroom.